Rais Kenyatta na kikosi kizima cha Jubilee waliendelea kupiga mbizi kwa siku ya pili mfululizo katika eneo la Pwani. Hii leo rais akizuru maeneo ya Lungalunga kaunti ya Kwale na Kilifi kupiga mnada sera za Jubilee.
Hebu nione kwa mikono watu wa Kilifi, kwa mikono. Salala.
Rais akizamisha baharini madai ya NASA kuwa eneo la Pwani ni ngome ya upinzani, akisema kuwa wabunge wengi pamoja na baadhi ya magavana wakiwemo Gavana Salim Mvurya wa Kwale wamevuka sakafu kujiunga na Jubilee.
Na mimi naamini ya kwamba haja ya kiongozi ni kuhakikisha ya kwamba ameboresha maisha ya wananchi.
Rais aidha akitumia fursa hiyo kuwaahidi wa Pwani maendeleo kemkem kando na miradi ambayo tayari amezindua katika kaunti zote za Pwani.
Tumeweza kusambaza stima, tumeweza kutoa title deeds, tumeweza kutengeneza hospitali ya Msambweni mpaka ikakuwa level 5 na iko na intensive care. Hakuna haja ya watu kutembea mpaka Mombasa.
Naibu Rais William Ruto kwa upande wake akimkashifu kinara wa NASA Raila Odinga kwa kuendeleza siasa za uongo katika eneo la Pwani, hasa kuhusiana na masuala ya ardhi na suala la madini katika kaunti ya Kwale.
Ati wale tunashindana na wao, kwanza walianza kusema Jubilee haijafanya chochote, wakamangamanga hiyo, wakaona haiaminiki, kwa sababu wananchi wako na macho na wananchi ni werevu, wanaona ile kazi imefanyika.
Ukitaka tuaibishane, sisi pia tuko na rekodi yako na yale mambo wewe pia umefanya na umesumbua watu naye. Kwa hivyo tuheshimiane. Ukija hapa useme ya kwamba serikali yetu ndio imechukua mashamba, usisahau ya kwamba rekodi ya serikali ziliyopita sisi ndiko tuko nazo.
Chama cha Jubilee kitaendeleza kampeni zake hapo kesho. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.